Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Machi 17 hii hapa mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni Jumamosi nzuri kabisa ya Sabato hii hapa mwaka 2018. Nikukaribishe katika nafasi yetu nzuri ambayo tunakutana kila siku hapa katika Damka na Magazeti, na bila kupoteza wakati sasa nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yaliyojiri leo nchini kwetu Tanzania, nikianza na gazeti hapa la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia kizungumkuti cha elimu ya msingi kuishia darasa la 6. Afu wanakuambia maisha ya Havintishi aliyechangiwa na JPM na kupata shilingi milioni 2 Morogoro. Afu wanakuambia waziri mkuu wa Slovakia ajiwajibisha kutokana na kifo cha mwandishi. Afu wanakuambia kizaazaa saa 4 za kukosekana kwa mwendo kasi Dar es Salaam. Pia nakwambia Ngurumo ajibu kauli ya serikali kukimbia kwake. Alafu nakwambia Uingereza yaitega Tanzania mgogoro wake na Urusi. Alafu nakwambia basi lazama mtoni, abiria wapona. Kama unavyoona hapo pichani mpenzi mtazamaji, abiria wote wako juu ya basi ili hapo. Alafu nakwambia kijiji namba 1 kwa kilimo cha bangi nchini. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana na hiyo hapo habari. Alafu kwa juu nakwambia Msukuma azungumzie kifo cha mmiliki wa mabasi ya Super Sami. Pia nakwambia ripoti ya itaja Tanzania orodha ya nchi za watu wasio na furaha. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Tukiligoza katika kurasa zake za nyuma nakwambia dakika 90 zinasubiriwa. Alafu nakwambia hapa nyota wa Bollywood kuipamba SZIFF. Alafu nakwambia kila laheri wawakilishi wetu Afrika. Hilo ni gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma za michezo. Ni kamati Nipashe hapa wenyewe wanakuambia mkurugenzi mkuu TPDC kizimbani ni kwa kutuhuma za kutumia mabaya madaraka na kujipatia bilioni 7. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Afu nakwambia akamatwa kwa mihuri 53 ikiwamo ya TRA pamoja na JKT. Afu nakwambia kizaazaa mto Kiboko. Umeona? Afu nakwambia waita Sangoma kuua kunguni RC ashtuka. Hilo ukurasa wa 3 unaweza kukutana na hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Alafu hapo pichani inaonekana picha lile basi ambayo limezama mpenzi mtazamaji, alafu abiria wote wakiwa wako juu ya lile basi mpenzi mtazamaji. Tukigeuza katika kurasa za nyuma wanakwambia Simba Yanga vitani ugenini, Okwi na Chirwa wakabidhiwa jukumu la kuongoza mauaji kwa timu zao. Alafu nakwambia Man City Liver robo finali ya kibabe UEFA. Hilo ni gazeti la Nipashe katika kurasa zake za nyuma za michezo. Nikamate Mtanzania hapa nakwambia nyuma ya pazia kifo cha tajiri wa mabasi. Uchunguzi wa baini alikatwa shingo, miguu yote na kuchomwa ubavu. Pia nakwambia polisi wadaka mtuhumiwa mwingine mazishini. Ukurasa wa 4 unaweza kukutana hii hapa habari. Alafu nakwambia mvua ya zua kizaazaa, TMA yatabiri nyingine kubwa. Unguja, Pemba, Tanga, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara. Ukurasa wa pili mpenzi mtazamaji unakutana hii hapo habari. TMA hapa wamekutabiria tena mvua kubwa itaonyesha katika mikoa ya Pemba, Unguja, Tanga, Arusha pamoja na Kilimanjaro. Mpenzi mtazamaji, alafu hapa nakwambia nabii aliyetabiria upinzani Kinondoni afutiwe usajili. Alafu nakwambia Simba Yanga mbele kwa mbele. Alafu nakwambia Jacob Zuma kushtakiwa mahakamani. Ukurasa wa 19 unakutana hii hapo habari. Alafu juu anakwambia polisi hatuna sababu ya kumfuatilia mpenzi wa Nondo. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Ukigeuza kwa nyuma gazeti la Mtanzania wenyewe anakuambia Simba pamoja na Yanga mbele kwa mbele, Liverpool mikononi mwa Man City UEFA. Hilo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine hili hapa, ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru anakuambia vigogo watano TPDC kizimbani. Mpina awashtukia wanaohujumu upiga chapa mifugo. Pia nakwambia akamatwa na mihuri 53 ya taasisi tofauti. Alafu nakwambia mbaroni kwa kutumia jina la JK kutapeli.
Pia nakwambia sikutarajia kuondolewa madarakani. Huyu ni Rais Mugabe, mpenzi mtazamaji, anakwambia kutarajia kuondoka madarakani. Afu kwa nyuma gazeti la Uhuru anakuambia Mama Kanumba amvaa Diamond, Yanga Simba mzigoni leo. Township Rollers pamoja na Yanga saa 11 jioni, Al Masry pamoja na Simba saa 12:30 jioni. Choki out Twanga Pepeta. Afu nakwambia baada ya Wambura kutupwa Lupango, nasubiria barua kuitisha uchaguzi, Revocatus kauli kuuli. Mpenzi mtazamaji, afu hapa nakwambia Conte kuondoka na wawili. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru katika kurasa zake za nyuma. Nikapate hili hapa Tanzania Daima, sauti ya watu, anakuambia Lissu amvaa JPM. Alafu nakwambia basi latumbukia mtoni, abiria 61 wanusurika kuliwa na mamba. Alafu nakwambia mwanafunzi aliyetekwa aibua taharuki, polisi washindwa kutaja mahali alipo. Ukurasa wa 5 inapatikana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Alafu wajua nakwambia hatima ya viongozi wa Chadema wiki ijayo, bosi wa Super Sami azikwa. Alafu nakwambia Michael Wambura aigomea TFF. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Tukigeuza katika kurasa za nyuma hapo nakwambia Wambura aigomea TFF, Yanga Sport Club kupindua meza Botswana leo. Simba inshallah Allah inshallah tutapeta tu. Ukurasa wa 25 unakutana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Nikamata gazeti jingine la michezo, ni gazeti la Bingwa ile hapa nakwambia kuna kumbwela. Simba kushambulia mwanzo mwisho, wapewa mbinu za kuiua Al Masry kwao. Pia nakwambia Okwi atoa ahadi nzito kwa mashabiki. Pia nakwambia Yanga waahidi kurudia ya 2001 Botswana. Cannavaro Yondani waahidi kufia uwanjani, mashabiki wajipanga kuwapokea kifalume. Alafu nakwambia Wambura afunguka bilioni 3 zilizotafunwa TFF, wajibu. Ukurasa wa 3 unakutana hii hapa habari ya Wambura mpenzi mtazamaji. Ukigeuza kwa nyuma wanakuambia patamu Juve Madrid tena Liver kwa Guardiola, Bayern na Sevilla. Umeona Sevilla mpenzi mtazamaji, afu kwambia Nadal nacheza na maumivu tangu 2005. Afu kwambia Chelsea kumngoa Ramsey Arsenal. Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji. Nikamate Mwana Sport hapa nakwambia Yanga Simba full mzuka. Ndolanga aingilia ishu ya Wambura, Man United wapigwa stop kwa Pogba. Alafu nakwambia show ya kibabe tena. Ukigeuza kwa nyuma hapo nakwambia show ya kibabe tena, Liverpool Man City uso kwa uso Ulaya. Ni gazeti hili hapo la Mwana Sport mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate Risasi. Gazeti la Risasi hili hapa mpenzi mtazamaji nakwambia skendo ya kutoa mimba 8 Tunda afunguka. Gusia msururu wake wa wake za wanaume wa wake na wanaume, amtema Diamond sasa amwanika wa kuzaa naye. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hapo habari. Afu jua nakwambia shogake na Wema anti atoa povu unafiki wake kwa Zari. Umeona? Afu ukiligoza kwa nyuma nakwambia Lungi atupiwa jini la mkumba binti yake. Pia nakwambia maji yenye sumu ya zua balaa. Mwanafunzi aathirika vibaya, mwenyekiti ataja wengine 10. Akwambia baada ya kupata nafuu Wastara alamba shavu Sweden. Sababu ya Ariana ali kunenepeana. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Risasi katika kurasa zake za nyuma. Nikamate gazeti nyingine mpenzi mtazamaji, ili hapa ni Sani. Sani anakuambia kijana uawa kwa kukatwa katwa viungo. Pia anakuambia Lissu abakizwa chuma mguuni. Madaktari wasema hakuna namna. Pia nakwambia hapa Maalim afanya miujiza kwa wanawake. Alafu juu hapa nakwambia Jokoti aifuta tatuu ya Alikiba kiunoni. Hilo ni gazeti la Sani. Ukigeuza kwa nyuma hapa nakwambia du Ambarozi ampige chini mpenzi wake. Makubwa mtoto abanwa na mti kimiujiza. Alafu nakwambia lo Joketi aifuta tatuu ya Alikiba kiunoni. Alafu nakwambia lo Shilole abeba mimba kaba ya ndoa ya Uchebe. Hilo ni gazeti la Sani mpenzi mtazamaji, ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo siku ya Jumamosi hapa Machi 17 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi kwenye Facebook, tunapatikana kama Mkatavi Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV, na usiache kusubscribe, neno zuri limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza na utakuwa umeshajiunga na channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie Jumamosi njema na alfajiri njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.